Sisi wote tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kushughulikia yale mambo ya muhimu. Tupange uchumi, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuzalishe nafasi ya ajira, tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage na mambo yale mengine yote ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo, na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hiyo kiwango. Sasa nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother, angemuita mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, please, wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga, tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother, kwa sababu we want to move on as a nation. Yeah? Na mimi ndio niko na jukumu sasa ya kuhakikisha kwamba tunapanga mambo ya uchumi, tunapanga mambo ya kilimo. Sasa wananipigia makelele, wanataka unga ipungue. Sasa na hii fujo yote na kuharibu mali ya watu, unga itapungua namna gani? Si watulize maneno hiyo, nipange. Saa hii nilikuta unga ikiwa 230, ndio hiyo mimi nang'ang'ana, imefika 170 hapo juzi, saa hii iko 150. Na mimi nataka nishukuru wafanyibiashara wa taifa letu la Kenya, the millers of the Republic of Kenya. Many of them, wakati tuliwapatia nafasi ya kuleta chakula bila ya kulipa ushuru, ile duty free facility, many patriotic millers have worked with us in bringing the cost of food to manageable level.